Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, naam ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo tunaweza katika Ngosha TV tunakupeleka kule Afghanistan. Mfahamu mawaziri wapya wa Taliban wanaounda serikali miliki ya Kiislamu ni nani? Huko Afghanistan nasema mawaziri wapya wa Taliban wanaounda serikali ya miliki ya Kiislamu ni nani? Okay, kama katika habari picha tunavyoona, huyu anaitwa Maulawi Hibatullah Akhundzada, ni mwanasiasa na kiongozi wa kidini wa tatu katika uongozi wa Taliban. Kidogo jina lake linaleta tafaruku kidogo, lakini kama unavyomuona hapo katika picha hapa, huyo ni Maulawi Hibatullah Akhundzada, ni mwanasiasa na pia ni kiongozi wa dini watatu katika uongozi wa Taliban. Taliban walitwaa Afghanistan kwa kipindi cha siku 10 pekee mwezi Agasti, na mara moja wakachukua udhibiti wa mji wa miji mbalimbali, jambo lililowashtua watu wengi. Hiyo ni Taliban ilitwaa Afghanistan kwa kipindi cha siku 10 pekee mwezi Agasti, na mara moja wakachukua udhibiti wa mji wa miji mbalimbali, jambo lililowashtua watu wengi. Kikundi chenye silaha sasa kimetangaza majina ya awali ya mawaziri na kugeuza jina la nchi kama miliki ya Kiislamu. Hivyo kikundi chenye silaha sasa kimetangaza majina ya awali ya mawaziri na kugeuza jina la nchi kama miliki ya Kiislamu. Kwa hiyo baraza la mawaziri linaloongozwa na mmoja wa waanzilishi wa vuguvugu, huyo ni Mullah Muhammad Hassan Akhund, atahudumu kama waziri mkuu wa serikali ya mpito. Huyo ni Mullah Muhammad Hassan Akhund, huyo atahudumu kama waziri mkuu wa serikali ya mpito. Wafuatao ni viongozi wakuu katika utawala wa sasa wa baraza la mawaziri la Taliban na taarifa zao muhimu tunazozijua kuwahusu. Moja, huyu anaitwa Hibatullah Akhundzada. Huyo ni Hibatullah Akhundzada, alikuwa kiongozi wa ngazi ya juu zaidi ya Taliban mwezi Mei mwaka 2026, na sasa ndiye mkuu wa kile kinachoitwa miliki ya Kiislamu Afghanistan, yani Islamic Emirate of Afghanistan. Okay, kwa huyu bwana Hibatullah Akhundzada alikuwa kiongozi wa ngazi ya juu zaidi wa Taliban mwezi Mei mwaka 2016, na sasa ndiye mkuu wa kile kinachoitwa miliki ya Kiislamu huko Afghanistan, yani Islamic Emirate of Afghanistan. Katika miaka 1980 alishiriki katika vuguvugu la upinzani la Kiislamu na kupinga operation za kijeshi za Kisovieti. Lakini wakati huo alijulikana zaidi kama kiongozi wa kidini kuliko kamanda wa jeshi. Kwa hiyo katika miaka ya 1990 au Endad alihudumu kama mkuu wa mahakama ya kidini ya Kiislamu walipoingia madarakani kwa mara ya kwanza katika miaka ya 1990. Talibani waliweka adhabu mbalimbali kwa misingi ya sheria ya Kiislamu. Sharia waliwanyonga wauaji na wazinzi hadharani na kuwakata viungo wezi. Kwa hiyo chini ya uongozi wa muasisi wa Taliban na kiongozi wa kidini Mullah Muhammad Omar ambaye anaaminiwa kufariki mwaka 2013, Taliban pia walipinga marufuku television na muziki Filamu na vipodozi, na waliwazuia wasichana wenye umri wa miaka 10 na zaidi kwenda mashuleni. Kama unavyomuona hapo katika picha, ndio huyo bwana. Inaaminiwa kuwa Akhundzada kwa sasa ana umri wa miaka 60 na zaidi na ameishi maisha yake zaidi nchini Afghanistan. Aha, huyu bwana mwenye jicho moja. Hata hivyo, kulingana na wataalam, bado ana mawasiliano ya karibu na kile kinaitwa Quetta Shura. Quetta Shura ni shirika linalowajumuisha viongozi wa juu wa Taliban nchini Afghanistan. Wanasemekana wamekuwa katika mji wa Pakistan na Quetta kwa muda mrefu. Mji wa Pakistan wa Quetta kwa muda mrefu. Akiwa kamanda mkuu wa Taliban, Akhundzada ndiye mkuu wa masuala ya siasa, jeshi na dini. Okay, twende huyu wa pili, waziri mkuu, minister. Huyo ni Mullah Muhammad Hassan Akhund. Muhammad Hassan Akhund ni miongoni mwa watu walioanzisha Taliban nchini Afghanistan mwaka 1994. Amekuwa kiongozi wa kamati maalum ya uongozi wa Taliban inayochukua maamuzi Rahbar Shura kwa muda mrefu. Kwa hiyo inachukua maamuzi na uongozi huko Rahbar Shura kwa muda mrefu. Wakati Taliban ilipokuwa madarakani kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 2001, alihudumu kama waziri wa mambo ya nje na naibu waziri mkuu. Kwa sasa, kwa sababu ya cheo chake katika serikali wakati huo, kwa sasa amewekewa vikwazo na Umoja wa Mataifa. Tatu, waziri wa mambo ya ndani huyo Sirajuddin Haqqani. Haqqani ni kiongozi wa mtandao wa Haqqani ambaye kikundi chake mnamo mwaka 2017 kilifanya shambulio la bomu lililotengwa ndani ya lori ambalo liligharimu maisha ya zaidi ya watu 150. Mtandao wa Haqqani kwa sasa ni moja ya mashirika yenye silaha yanayoogopwa zaidi katika kanda hiyo. Baadhi ya watu wanasema kwamba kundi hilo hata lina ushawishi zaidi katika Afghanistan kuliko kundi linaloitwa Islamic State, yani IC. Kikundi hiki pia kina uhusiano wa karibu na Al-Qaeda. Marekani imeorodhesha mtandao wa Haqqani kama shirika la ugaidi. Kulingana na maelezo ya FBI kuhusu mtandao wa Haqqani, ni kikundi kinachosakwa nan shirika hilo. Okay, Haqqani katika kitengo hiki kinatafutwa kuhojiwa kuhusiana na shambulio la mwaka 2008 dhidi ya hoteli mjini Kabul. Shambulio hilo liliwaua watu 6 akiwemo raia wa Marekani. Kikundi hiki kinaelezwa na Marekani kama shirika la ugaidi, lakini ndicho chenye jukumu la usimamizi wa fedha na mali za kijeshi za Taliban kwenye mpaka bayana na Afghanistan na Pakistan. Twende naibu waziri huyu wa nne. Huyu naibu waziri mkuu wa nne, huyu ni Abdul Ghani Baradar. Abdul Ghani Baradar ni mmoja wa waasi wa Taliban baada ya Taliban kupinduliwa na vikosi vya muungano vilivyoongozwa na Marekani mwaka 2021. Alikuwa mtu muhimu katika kuwakusanya waasi, lakini mwezi Februari mwaka 2010 alikamatwa katika operation pamoja ya vikosi vya Marekani na Pakistan katika eneo la Karachi nchini Pakistan. Alifungwa jela miaka 8 hadi alipoachiwa baada ya kupangwa kwenye mchakato wa amani. Kuanzia Januari 2019 amekuwa mkuu wa kamati ya siasa ya Taliban huko Qatar.
Mnamo mwaka 2020, Badal alizungumza na rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kwa njia ya simu na hivyo kuwa kiongozi wa kwanza wa Taliban kuzungumza moja kwa moja na rais wa Marekani. Kabla ya hapo, Badal alisaini makubaliano ya Doha kwa niaba ya Taliban ambayo yaliahidi kuondoka kwa vikosi vya Marekani nchini Afghanistan. Twende waziri wa tano. Huyu ni waziri wa ulinzi Mohamed Yaqoob. Mohamed Yaqoob ni mtoto wa kiume wa Muhammad Omar. Huyo ni muasisi wa Taliban. Inaaminiwa kuwa ana umri wa miaka 30 na zaidi na kwa sasa ni kamanda wa operesheni za kijeshi za Taliban. Baada ya kifo cha kiongozi wa zamani wa Taliban Akhtar Mansur mwaka 2019, wanamgambo hao hao walitaka kumteua Yaqoob kuwa kiongozi mpya wa juu zaidi wa Taliban, lakini wengine walihisi kuwa alikuwa bado mdogo sana na hakuwa na uzoefu wa kutosha kuweza kuchukua wadhifa huo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Associated Press, wakati Taliban walipokuwa wakisonga mbele nchini humo, Jacob aliwataka wanamgambo wa Taliban kutowadhuru wanajeshi wa serikali ya Afghanistan na kutochukua nyumba na maafisa wa serikali na usalama watakapotoroka. Hayo ndiyo majina matano ya mawaziri wapya. Hayo ni majina matano ya hawa mawaziri wapya kabisa huko nchini Afghanistan. Hao ni mawaziri wapya wa Taliban wanaounda serikali ya miliki ya Kiislamu. Kwa hiyo tumeweza kumwangalia huyo Maulawi Haibatullah Akhundzada. Huyo ni mwanasiasa na pia ni kiongozi wa kidini watatu katika uongozi wa Taliban. Tumeweza kumwangalia huyu bwana Hibatullah Akhundzada, naye alikuwa ni kiongozi wa ngazi ya juu zaidi ya Taliban mwezi Mei mwaka 2016, na sasa ndiye mkuu wa kile kinachoitwa miliki ya Kiislamu ya Afghanistan, yani Islamic Emirate of Afghanistan. Tumeweza kumwangalia huyu waziri minister, huyo ni Mula Muhammad Hassan Akhund. Muhammad Hassan Akhund ni mmoja wa watu walioanzisha Taliban nchini Afghanistan mwaka 1994. Pia tumeweza kumwangalia Hakan. Hakan ni kiongozi wa mtambo wa Hakan ambaye kikundi chake mnamo mwaka 2017 kilifanya shambulio la bomu lililotengwa ndani ya lori ambalo liligharimu maisha ya zaidi ya watu 150. Pia tumeweza kumwangalia naibu waziri mkuu, huyo ni Abdul Ghani Baradar, huyo ni mmoja wa waasi wa Taliban. Huyo ni baada ya Taliban kupinduliwa na vikosi vya muungano vilivyoongozwa na Marekani mwaka 2001. Alikuwa mtu muhimu katika kuwakusanya waasi. Pia tumeweza kumwangalia waziri wa ulinzi, huyo ni Mohamed Yakub. Mohamed Yakub ni mtoto wa kiume wa Muhammad Omari, muasisi wa Taliban. Kwa hiyo inaaminiwa kuwa ana umri wa miaka 30 na zaidi, na kwa sasa ni kamanda wa operesheni za kijeshi za Taliban. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hii ndio Ngosha TV. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe uweze kupata hizi habari za nje mwa ndani wa Tanzania. Basi cha kufanya wewe ni kuweza kutega sikio na kubonyeza pale kibidi, bonyeza na kengele. Basi sisi kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi, ikiwepo asubuhi na mapema magazeti mubashara na taarifa dondoo za hapa hapa, ikiwepo matukio ya Afrika na barani Ulaya. Basi nawatakieni siku njema, asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.